Kifo kinachukiza, hakuna yoyote ambaye anayependa kifo. Innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum, mtakutana nacho. La manasala, hakuna namna ya kukimbia kifo. Siku moja Hudhaifa al-Yamani alikutana na Sayyidina Umar, akamuuliza kaifa asbahta ya Hudhaifa, umeamkaje leo? Hudhaifa akamwambia asbahtu uhibbu alfitna, nimeamka hali ya kuwa ninachukia sana fitna, ninapenda sana fitna. Wa akrahu alhaq, na ninachukia haki, nimeamka ninachukia haki. Wa usalli bighairi wudhu, na nimeamka hali ya kuwa ninasali bila ya udhu. Wali fi al-ardh ma laysa lillahi fi sama, na mimi katika ardhi hii na mambo ambayo hata Mwenyezi Mungu hana huko mbinguni. Maneno haya yalimkera sana Sayyidina Umar, akamwambia ya Hudhaifa, maneno gani unasema haya? Tahamaki akaingia Sayyidina Ali, akamkuta Umar amekasirika, Amirul Mu'minin, akamuuliza araka ghadban ya Amirul Mu'minin, na kuona umekasirika Amirul Mu'minin, vireje, imekuwaje? Akamwambia ndiyo. Maneno gani anasema Hudhaifa? Nimemuuliza kaifa asbaha, ameamkaje? Anasema asbahtu uhibbu alfitna, kwamba nimeamka ninapenda fitna. Pia anasema wayakrahu alhaq, anachukia haki. Pia anasema wayusalli bighairi wudhu, anasali bila ya udhu. Kisha anasema walahu fil ardi ma laysa lillahi fi sama, na yeye hapa ardhini ana jambo ambalo Mungu hana kule mbinguni. Sayyidina Ali akamwambia ya Amira al-Mu'minin, hakuna alichokosea Hudhaifa aliposema asbaha yuhibbu alfitna, bimaana yuhibbu auladahu wa amwalahu, kwamba ameamka anapenda fitna, kwamba anapenda watoto wake na mali zake. Ukumbuki Mwenyezi Mungu anasema innama amwalukum wa auladukum fitna, ndio makusudio. Na mnamjua nyinyi Sayyidina Ali kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ana madinatul ilmi wa Ali babuha, amelelewa fi baiti nubuwa, alikuwa na maarifa mengi sana. Akasema Hudhaifa anakusudia hivyo, yuhibbu alfitna bimaana yuhibbu auladahu wa amwalahu, anapenda watoto wake na mali yake. Na pia aliposema ameamka wa yakrahu alhaq, anachukia haki, kwa maana yakrahu almaut, anachukia kifo. Ma minna yuhibbu almaut, hakuna miongoni mwetu yoyote ambaye anapenda kufa. Hajakosea ya Amir almu'minin. Na tunaposema yusalli bighairi wudhu, ay yusalli ala nabii sallallahu alaihi wasallam, kwamba anamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika kumswalia Mtume hakuna sharti la kuwa na udhu. Ndivyo alivyoamka Hudhaifa leo. Lakini aliposema walahu fil ardi ma laysa lillahi fis samaa, yeye katika ardhi hii ana jambo ambalo Mwenyezi Mungu hana. Naam, lahu alwalad wazauja. Hudhaifa ana mke na watoto, Mwenyezi Mungu hana mke na watoto huko mbinguni. Hawa walikuwa ni mabwana wakubwa ambao walikuwa wanamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na maisha yao yote walijitolea kwa ajili ya dini tukufu ya Uislamu. Sasa leo tunamzika mzee wetu Kuswali naleke almaruf, maana yake kuswali usiache. Kuswali naleke bilam wala birra, nareke au naleke kwa lam, kuswali naleke. Na kweli hakuacha sala, na alikuwa akiwahimiza watu juu ya ibada ya sala, kwa sababu as-salatu bimanzilati rasi ala aljismi, swala ina nafasi ya kichwa katika kiwiliwili cha mwanadamu. Ikitengenezeka sala, basi mwili mzima Umepona, kwa maana ya matendo yote ambayo uyafanyayo yanakuwa na nafasi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskin fil janna, fa in kana muhsinan fazid fi hasanatihi adhaafan mudha'afa, wa in kana musian fatajawaz an sayiatihi birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Jazakallahu khairan. Inshallah sasa tunahitimisha kalima la Sheikh Hassan Said Chizenga kwa niaba ya Samahati Mufti.
Assalamu alaikum.